Kanisani haujui kupiga hata deki, hauji kupanga hata viti, wala ushughuliki hata kuweka umeme. Yaani hakuna kitu unafanya. Lakini unawaambia watu, mimi nafanya kazi ya Mungu. Unafanya kazi gani? Kutoa sadaka yako ili kutengeneza, hautoi. Lakini unawaambia watu mtaani, nafanya kazi ya Mungu. Nimeanza kufanya kazi ya Mungu huu mwezi wa 3. Basi mwingine akasema twende unipeleke. Nimeshafika hapa mahali pa kazi ya Mungu na kufanya. Umefanya kazi ipi? Yaani kazi uliyoifanya wewe ni ipi? Au leo umepanga viti? Lakini nataka niseme, jioji ukiwa umekaa kwenye kiti, wewe kanisani unafanya kazi gani? Lakini pia waulize wanazoni wenzako, hivi sisi jukumu letu ni lipi? Waulize wanakwaya wenzako, hivi sisi jukumu letu ni lipi? Maana mimi nasali lakini sifanyi kazi ya Mungu. Nakuja kanisani lakini sifanyi kazi ya Mungu. Nataka nisaidiane na wanazoni wenzangu, nataka nisaidiane na wanakwaya wenzangu, nataka nisaidiane na watumishi wenzangu, na mimi nifanye kazi ya Mungu na wenzangu, tusaidiane. Usimwachie mtu mmoja kufanya kazi ya Mungu. Tusiwaachie watu fulani kufanya kazi ya Mungu. Maandiko ya Mungu yanasema tusaidiane. Sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Paza sauti, sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Kanisa linalokuwa linasaidiana. Kanisa linaloongezeka linasaidiana. Unashangaa unamtendesha dhambi na mwingine anasema kudeki kila siku mimi tu, kila siku sisi tu.
Amina.
Lakini kanisa lina watu, lakini wale watu hawasaidiani na wenzao. Lina watumishi, lakini wale watumishi hawasaidiani na wenzao. Mimi nilifurahi. Nilikuja hapa siku moja nikakuta kama njoo. Nikakuta mchungaji yuko hapa anapiga deki. Safi. Makofi kwa Bwana Yesu. Siku moja nikaja hapa nikamkuta Baba Salome Festo anapiga deki. Safi sana.